Hello good people, karibuni sana. Guys, there is this teacher from Embu anaitwa Mwalimu Dennis Mukono, and let me tell you guys, this teacher have been trending for the last 2 days. Hey, na nikasema why not, pia mimi nikuje and tuongee story, tuichape, tuichambue, cause you know a lot is said. Yani watu wameongea mambo mingi sana kumhusu. Huu mwalimu Dennis alijitoa uhai, na kabla ajitoe uhai kuna note alikuwa ameacha, so acheni kwanza niwasomee a note. Kwanza alisema, "Just decided to rest in peace. I have tried all means, all has been in vain." Yani amejaribu kabisa but yani imekuwa in vain. Okay, akasema hapa ameandika msichana amemuita Wamboi Munyi na akaandika namba yako, akasema yeye huyo ndiye atasoma eulogy. Akasema burial to take place on 14th mwezi wa pili 2024. Oh my God, that is on Valentine's Day. Alafu akasema I should be buried at Kavengero kwa Itahu. We huko I think sasa ni huko kwao. Alafu tena akaendelea akasema all my property to be distributed to my children if any. Kwa hivyo hata hajui kama ako na watoto. Alafu akaendelea akasema I speaking and Sami. Oh, anasema hapa kuna watu wenye watakuwa wana organize mambo ya mazishi. Alafu akasema hapo kuna MCA. Aha, akasema the picture to be added in my burial program. Oh my God. Jamaa yani anajinyonga but anaacha list ya kusema venye watu watakuwa pale wakitengeneza about the burial. Lakini shida ni ati hakuacha pesa. Si angeacha hata tu pesa yake. Hey, people are going through a lot. Aha. Pride Wamboi Munyi, I promise to love you till my last breath. Oh my God. Oh my God. Guys, anasikia huyo anaita hapa Pride Wamboi Munyi ati ni ex wake. Ni ex wake, but unasikia hapa anasema aje? Yani atampenda until death. Okay, kuna ingine pia akasema I may look stupid but I have shared my stress with 17 people. None talked to me. Let's meet in heaven. Yani amekuwa akiongea na watu akiwaambia venye anafeel, but hakuna mtu mwenye hata mmoja aliyemsikiza. I have preached with pride by all her deaf ears. I have play. I think hapa hii jina sijui ni gani, but I think anataka kusema amekuwa akijaribu kuongea sasa na huo msichana Wambui, but yani her ears, masikio yake ilikuwa deaf, kwa hivyo hakumsikia. So akasema love you all, na wapenda wote. So guys, huyo ni mwalimu Mukono. Mwalimu Mukono is dead. But guys, kitu yenye inafanya trend sana, hata si hiyo, sio inafanya trend sana, kuna uhondo, kuna kitu yenye inafanya trend sana. So this is why he's trending a lot, cause watu wengi wamekuja kusema this guy he have been scamming, yani amekuwa pale akiwa scam pesa. Amekuwa akichukua pesa zao through online. So acheni tusome comment za watu tuone venye watu wanasema, cause hakuna venye watu wawili watatu wanaweza kuwa tu pale wanaongea kitu and the same same thing, tuseme hawako na akili mzuri. So let's listen to this comment tuone venye mambo inaendelea. So kuna mmoja hapa amesema, "Go to hell Dennis, you conned me 40 back to 2022, gave me fake document which almost got me to jail.
Hope you remember my words. Never take advantage of a widow. Their defender is the Lord Almighty. Oh my God. Oh my God. Huyu ni widow. Unasikia alimpatia fake document worthy 50 40 Kenya 40,000 Kenya shillings. Naona akampatia fake document. Huyu alimwachia Mungu. Acheni niwaambie, kwa hii dunia, mi nasemanga usiwahi cheza na mtu mwenye amekufiwa, orphan. Le kiboko utapata ya Mungu, acha tu. So kuna mwingine amesema, tuambieni ukweli, hii life ukitaka shortcut then your life will be cut short. Watu wanapenda kukula jasho yao legit, but hii ujinga ya dates watu waache kabisa. You are leaving your widows and your children orphans at a very early stage where they needed you ile kwa sana. Naona kuna mwingine hapa anasema, alafu usikie someone religious people wakisema hawaamini urogi. Ati watu hawaamini. Mi hata mi siaminingi, by the way. I don't trust in witchcraft. Although siku hizi mambo mengi yanafanyika mpaka you are like, oh, ni kama kunayo. But I don't trust. So kuna mwingine hapa anasema, nowadays there are so many shortcuts to riches. Who knows, people should go with their pace. Pace. Should go with their pace. Kurogwa ni deal. The line should be drawn there. Mwingine amesema huruka uhoro deno KBN, a man full of honor. Ah, huyo amesema ni a man full of honor. Mwingine amesema depression is real. Watu wengi saizi wako kwa depression. Jana niliwaletea mwingine pia, daktari mwenye alikuja tu kwa Facebook na akasema tu vizuri, yani amejaribu kuongea na watu but still for him it was just in vain. Aha, kuna mwingine amesema this must be a deal gone wrong. Aha, mwingine amesema even in my village there is a guy who hanged himself last night. We, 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 we. Hey. Siku hizi watu hawataki kuishi kwa dunia. People should stop being coward and face their problem with courage. People should, guys, sikizeni hapa vizuri. People should not be cowards and face their problem with courage and trust in God more. Death, suicide is not the way out there. In God and nothing is too big for our God. He moves mountain and makes ways in the sea. Your problems are nothing to him. It's unfortunate the young generation is perishing and I wish God comes through for us. May his soul rest in peace. Sorry for the family for losing. I didn't mean to be intensive. But hiyo ni ukweli. Huyu msichana ameongea ukweli kabisa. May people stop being cowards kabisa. Kabisa. What was he learning from? Did he shortchange someone in a business? What he is a broker, anaruka mabroka. Ni broker alikuwa anaruka mabroka wengine. Mwingine anasema deal gone wrong. Mother nature punishment you till you are gone, live rest in peace. Guys, so ukiangalia watu wengi wanasema kuwa this guy yani amekuwa akiwa con. It's not just this in this post, ni mingi sana. This guy amekuwa akicon watu, but let me tell you, nasemanga ukicon mtu nayo siku yako itafika. Hizo vitu utakula na amani, and that's how it goes, guys. Mashida zikikuwa mingi sana, just trust in God. Don't be coward of life. Just face it with a lot of courage, na Mungu na yeye atakuwa pale na atatusaidia. So guys, mimi nawaacha tu, May God be with us, may God be with our country. Nawapenda sana. Have a nice time. See you in the next video. Bye bye.